Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa Juma Lokole hapa comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa hivi kuonekana penzi lao linakolea. Penzi lao linazidi kuwa la moto, penzi lao linazidi kuiva. Jana niwaletea ka challenge kamoja hivi kwamba bwana, ni penzi gani ambalo au kapo ipi ambayo kila siku iendayo kwa Mungu inazidi kukuvutia zaidi. Watu wengi sana walisema ni kapo ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja ndo inayovutia zaidi, lakini Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wengi wanasema haiwavutii kwa sababu hawa watu hawaendani. Lakini ambao wanaendana na kupendezana ni Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Mimi nikasema okay, sio mbaya, mimi yangu ni kuwaletea tu, alafu nyie mnasema. Sasa hapa Juma Lokole bwana kaposti picha ya Harmonize, ya Diamond pamoja na Zuchu, alafu nakuja na kusema kwamba vijana wangu mashallah, nyuso zao zina bashasha la kutosha kabisa. Anasema raha ya mahaba mwendane bwana. Niko pale nimekaa nasoma comment, ukinuna njoo tupigane, muda ninao wa kutosha. So hapa ni kama vile anasema Harmonize pamoja na Kajala Masanja kwamba wao hawaendani kwa sababu Harmonize ni mdogo, Kajala Masanja ni mkubwa. Kajala na miaka 37, Harmonize ana miaka 28. Kwa hiyo unaweza kuona hilo gap, lakini Juma Lokole anasema raha ya mapenzi mwendane. So Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanaendana. Huyu akaja akasema kwamba sio kwa ubaya tu jamani, mbona Diamond Platnumz ya posti? Alafu enzi za kina Tanasha Donna Oketch na kina Zara Boss Ready alikuwaga na posti. Hii imekaaje hii? Hapa naona kama Zuchu ndo anatumia nguvu sana katika kuhakikisha kwamba penzi lao linaonekana, lakini Diamond Platnumz hana time. Huyu anasema kwamba cause other than being lovers ni msanii wake. Anasema so if he keeps posting her itaonekana kama anampa promo ya kushinda wenzie. That is it. Already hapa ishaanza leta maneno kuonekana kila mahali pamoja. Vipi akiwa anashinda anamposti? Kwa sababu kwamba hata hivyo ni kweli anampa promo zaidi ya wenzake. Kwa sababu kwamba uongo bwana. Zura anajituma sana katika sanaa yake na anabidii sana katika sanaa yake, and her team is very creative. The way they come up with a new way to promote and hype her project. Anasema kwamba you can't take that away from them. Anasema kwamba kuna nyimbo za kina za Zuchu hata Simba huwa haziposti, lakini zinafanya vizuri sana. Yakaja akasema sio wapenzi hawa, it's marketing strategic. Wanafanya yale ambayo watu wengi wanapenda kuona na kusikia. Sasa kwamba kujituma na kufanikiwa ni vitu vile tofauti. Nandy hana mtu maarufu anayempromotia kazi zake, ni yeye na management yake, hawajasainiwa katika lebo yoyote, hawagawani asilimia 60 na mtu. Lakini pia ni heshima kwa mwanamke na mwanaume anayeheshimu na kuchezea na hakuchezei kimalaya. Anasema hadharani unabambiwa kibwa kibwa, unabambiwa kibwabwa, kibwabwa. Eti bosi anafundisha nini wadogo zake? Anasema bora angetangaza pombe akapata hela yake kuliko kusema sitangaze pombe kwa sababu unaheshimu dini, wakati unaacha kujiheshimu mwenyewe, unabambiwa na kuchezewa kimalayalaya hadharani. Kwa sasa kwamba wewe peleka hotuba zako mbele huko. Malaika wa Instagram anasema kwamba Nandy ako signed na Empower ya Nigeria. Anasema kwamba alitoka na marehemu Ruge, connection zake ziko mitandaoni, video zake zile very sexy. Na anasema kwamba na kuolewa ni majaliwa, kama humtaki usimfuatilie. Aliwaambia anataka kuwa mwalimu wa watoto wenu. Kila mtu ajilelee watoto wake mpendavyo nyie. I love them boss. Anasema kwamba hawa mabinti wote ni mahasla. Anasema kwamba anamheshimu kila mmoja. Kwa sababu kwamba nani afuatilie kahaba na mtoto wa kahaba? Jamani, hapa kumbe hapa kuna matusi sana hapa. Anasema kwamba hapa kuna matusi sana hapa, acha na hapo. Kwa sababu kwamba hicho kizuchu bwana kirudi tu Zanzibar kikapata mafunzo. Mtoto wa Kiislamu mwenye maadili yake kufanya vitu kama hivi hadharani haipendezi bwana. Kwa sababu kwamba halafu huyu mama yake alisema kwamba yeye ndo alozaa, wengine wamejambwa.
Mwingine akaja akasema kwamba mama single, kwamba mama single mother, mtaongezeka sana mwaka huu. Mama single mother, sijui maana gani au ndo masingle mother. Sasa kwamba Lokole naye uangaliaga picha za kuposti bwana, mfano Zari the Boss Lady, Tiffah Tanasha, unaposti kinyago hicho na wewe bwana. Yani Zuchu amekuwa kinyago kwa wake na Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, Tiffah, hao ndo watu. Mwingine anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba usimpangie cha kuposti kwa sababu hii ni peji yake sio yako. Anasema kwamba wewe unavyopostiki kwenye peji yako kuna mtu anakupangiaga. Kwa sababu kwamba Zuchu ulokole tupa kule. Msemaji kwamba Zuchu ulokole tupa kule. Mnasemaje ninyi wenzetu Waislamu? Mtu akiwa kila saa anajiita swala tano yamemshinda kamvalia dhongze jibaba, sio maana gani huyo. Kwa sababu kwamba mtu na bosi wake huyo, du, mbona hapo kuna hatari sana. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hiko kichupi jamani, mimi hoi. Wengine anasema kwamba wanaendana jamani, mimi nawapenda sana. Kwa sababu kwamba alikataa kuwa balozi wa kumwagilia moyo, kazi nzuri, mtoto mzuri. Mwingine akaja akasema kwamba wafunge ndoa tu bwana, watu walizike, awe na kitumbo kama Nandy, ziwe kapo bora, watulie waoane. Mwingine akaja akasema kwamba huu mlango kwamba mlango aliopigiapo na Tanasha Donna Oketch, kwamba huu ni mlango aliopigiapo na Tanasha Donna Oketch, lakini wapi? Mwingine akaja akasema kwamba Juma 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 Juma, nimekuita mara tatu mimi motoni, sitakusaidia na kuchochea tu kuni. Haya bwana.